Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Karibu sana tena kwenye habari zetu za jioni kupitia chaneli ya Muteba TV. Kwa wale ambao wapo nchi za Ulaya kwa sasa ni saa 6 ya mchana kwenda saa 5, saa 5, saa 6 hivi, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Lakini kwa wale ambao wako Afrika tayari imetimia ni saa 12 ya jioni. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Bado tunajikita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale ambapo bado machafuko na vita vinaendelea maeneo mbalimbali. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, leo tumekusanyishia habari zinazopatikana maeneo za Uvira, kila ambacho kilichoendelea na maeneo za zone ya Fizi. Na tumekuandalia vitu vingi sana, vitu moto moto. Leo tuna taarifa nyingi nyingi. Majina naitwa ni Muteba ambaye ni mtangazaji wako ambaye tunaye hapa kwenye chaneli ya Muteba TV. Lakini pia isitoshe, kama ni mara ya kwanza kabisa umefika ndani ya chaneli ya Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment au share kwa watu wengine au jabone kwa lugha ya Kifaransa. Utazidi kupata habari zote za kisiasa zinazopatikana pale DRC, lakini pia na maeneo mengine mengi sana ya DRC. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, endelea kutufuatilia kwenye vyombo vyetu vya habari, maeneo mengi sana tunapatikana na tunazidi kusogezea habari mengi na moto moto. Namba zetu za simu ni alama ya kujumulisha 859 3388406. Hizo ni namba za ofisi ya Muteba TV. Kwa maoni zaidi na kwa popote ulipo, basi unaweza ukatuma maoni yako au tukio lolote pale ambapo ulipo. Karibu sana. Leo tumekuandalia habari zinazopatikana Uvira jana usiku na saa 3 ya usiku, ndugu msikilizaji, ya tarehe 7. Mapambano yaliweza kuendeshwa maeneo hayo dhidi ya wazalendo walikuwa wanakokotana maeneo hayo ya Uvira. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, kuliweza kusikika mlio wa risasi maeneo hayo, lakini pia mtu mmoja ameweza kupata risasi la mguuni maeneo hayo ya Uvira, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, na hivi amekimbizwa hospitalini ila hakuna maafa yoyote. Fujo hizo zilikuwa kati ya wazalendo walikuwa wanakokotana maeneo hayo, basi masasi imeweza kufyatuliwa maeneo hayo, ila hakuna aliyefariki, ila mtu mmoja alipigwa risasi la mguuni, alikuwa anapita barabarani. Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, lakini muda huo huo tu siku ya leo General Ngoma Nzito amekuja kuongeza nguvu maeneo za Uvira. Ndugu msikilizaji, hauwezi ukaamini, ametoka zone ya Fizi, amepokelewa vizuri sana maeneo hayo ya Uvira, huku akitoka huko milimani ya Fizi, na alikuwa anapambana na M23 ambao wapo huko. Lakini watu walikuwa na maswali mengi, amekuja hivyo kule ameachia nani? Ni kwamba yeye ni mtu mkubwa, lakini pia ana wanajeshi wengi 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 sana wanaopambana. Yeye ni mkurugenzi. Tutakwenda kukuwekea video yake, mahojiano mafupi, lakini tutakuja kukuletea tena habari zake muda mwingine kupitia chaneli ya Muteba TV. Lakini kwa sasa tunakuonesha video alivyofika. Kwa hiyo wazalendo ni wengi sana, na ameweza huyu General Ngoma Nzito ameweza kuhojiwa kwa baadhi ya vyombo vyetu vya habari vinavyopatikana maeneo hiyo, na aliweza kusema kwamba ni lazima amekuja kuongeza nguvu maeneo za Uvira na maeneo za Frokote. Ameahidi atafika na anapigana vibaya mno. Anapigana vibaya. Unajua vikosi vya wazalendo ni vingi, ni vingi sana. Kwa hiyo na vile ambavyo vimeshakuja watu walikuwa wanaongea sana, lakini kwa sasa hivi ni hatari, na ameahidi lazima atafika kufront. Ataingia front, ataona kila ambacho kinachoendelea, kwa sababu yeye anaga utani. Wengi wanasema wazalendo wamekuja Uvira wengi sana, wapambani, wakifika Uvira wanakaa, hawataki kwenda kufuru. Sasa yeye amekuja kuongeza nguvu na amekuja na wanajeshi wengi sana maeneo hizo za Uvira, na ameahidi atafika Luvungi, ameahidi atafika maeneo mengi. Lakini hapo hapo tu ameleta mateka mmoja. Walikuwa wamekamata mateka mmoja ambaye ni M23 kwenye mapambano Yaliyoendeshwa huko maeneo za ngambo za Fizi, wamekuja kuja naye mpaka Uvira. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, utakwenda kumsikia huyo mateka ambaye amekamatwa na ambaye ni M23, kile ambacho alikizungumza na alikuwa wapi na kitu gani kilimkuta mpaka akamatwe na wazalendo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, tunazidi kukupa habari moto moto. Kama ni mara ya kwanza kabisa, endelea kujabone, endelea kushare kwa watu na utuandikie unatupata kutoka wapi. Channel ya Muteba TV tunazidi kukupa habari moto moto tukiwa ni mchana kabisa, wale ambao wanakaa Marekani, Kanada na maeneo mengine, lakini Afrika tayari ni jioni kabisa ya saa 12 kwenda saa 1. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Lakini sio hapo tu, na hali nyingine imegeuka kabisa maeneo za Kavumu jioni ya leo. Hali kabisa imekuja kugeuka kabisa jioni ya leo baada ya huo mchana, ilikuwa mida saa 8 ya mchana na dakika 30, vurugu vurugu prika prika ilikuwepo ya kwamba wazalendo wameingia, lakini mpaka sasa utulivu umesikika tu kidogo tu, lakini bado hali ingali tete maeneo hayo ya Kavumu, utulivu haujatulia. Hebu tufuate habari kutoka Uvira kuona General Ngoma Nzito alivyoingia.
Kwa jina naitwa Delfe Kalembe Ngoma Nzito.
Leo unapatikana katika mji wa Uvira, sijui ni katika malengo gani?
Mimi napatikana hapa Uvira na kuja wasalimu wenzetu wenye kuwa hapa Uvira kama vile wengine wa majemadari. Okay, katika tarafani Fizi, mapambano ninayopambana kule ni kudefendre nchi yetu.
Kiongozi,
Hiyo ni kweli, maana hizi siku mbili zilizopita tulikuwa katika mapambano na tulipambana na adui zaidi, lakini tulifaulu kushika mmoja wao.
Kwa nini mapambano?
Maana adui aliyekuja anavizia kukamata nchi yetu ila shuke Misisi mpaka Kalemi mpaka Lubumbashi, lakini hawezi pata njia. Hakika gisi adui alikuja kwa wingi na alikuwa na nguvu, lakini tumezishusha. Kwa hiyo hali ya hizi masiku adui amekusharegea. Yule mtu ambaye niliyeshika mateka yuko hapa. Mimi nakuja onana na wenzetu hapa Uvira, lakini kutoka kwangu huku nitafanya surprise moja mpaka niingie huko niangalie kama ni nini. Ujumbe ninao ni kuja watazama, nisikie hali yao, tukishaongea tutajua la kufanya. Kwa hiyo mimi nakuja sijaandaa kitu. Nikisha wasiri ndani ya mji nitajua la kufanya. Mimi niliwaambia mimi sipambanii Uvira wala Fizi, napambania nchi nzima. Na adui mwenye kuketi Minembwe ni adui wa nchi mzima. Espoir kwa wakongomani wote na wazalendo wote, wazalendo wangali, hakika amani tarejea Uvira na Kongo nzima.
Deteni. Jambo kijana, ungejitambulisha kwa majina?
Jambo sana. Jina yangu Byiringiro Sironi.
Biringiro, ulijikuta kumikono ya bazalendo namna gani?
Sironi. Mie nilijileta bari M23 ilifika kwetu, ilikuwa na kamata ku patro na kubeba ku mafunzo, tunapase banatubeba ku Minembwe. Kaona kukuwa na Banyarwanda na siwezi weza, ninatoka na silaha na grenade na kuya.
Gari kwanza.
Mtaenda mu vigari.
Murundi ase M23.
Kwa nini?
Asia eh? Huyu anagongana, huyu anagongana, huyu anagongana. Acha manani yende. Si unaweza kia tugonga mjia hapa. Kwa tembeza mubaya sana. Kuya twende na moto, niko na moto. Mwambie ule atoke mbele, Tony. Presse papa. Tony muko na tuziwia. Muto mtu. Mara hapa Tony, ndio nini vile?
Naam, ndugu msikilizaji, kama ulivyosikia na kuona, huyo ni General Ngoma Nzito ambaye anatesa Wanyamulenge huko Minembwe huko na maeneo mengine mengine kwenye zone ya Fizi. Kwa hiyo zone ya Fizi ni zone rouge, lakini tumeweza kuona taarifa hizi ni nzuri mno, na nafikiri kila mkongomani atafurahi baada ya kumuona General Ngoma Nzito kuja kuungana na wenzake wazalendo maeneo hayo. Mmeweza kusikia interview yake, ameweza kuzungumza na kusema lazima ataingia kwenye front, na amekuja kuongeza nguvu kwa wenzake maeneo hizo za Uvira. Watu wengi wana maswali mengi sana wakiwa wanajiuliza inakuwaje alikotoka, inakuwaje amekuja huku. Wazalendo ni wengi sana, na ndio maana tunawaambia kumbuka, wazalendo ndo wamefifisha. Kwanza kwa jina maarufu ni Mai Mai. Mai Mai ndio waliofifisha kabisa Wanyamulenge na Wanyarwanda pale DRC. Vita zamani wakati Joseph Kabila alikuwa kwenye madaraka, Joseph Kabila alikuwa anapiga, alikuwa na FARDC walikuwa wanapiga, walikuwa wanawapiga kabisa wazalendo, wanawafuata kwa maporini, vita panda shuka, watu wakikimbia Matanzania, ilikuwa ni wanajeshi wa Kabila. Kabila alitesa sana wazalendo, Kabila alitesa sana wa Mai Mai. Alikuwa anawapiga, anasema ni waasi kabisa na walinganisha na M23. Lakini kwenye uongozi sasa wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, wote amewatoa nje, wanakuwa wanatembea, wanapanda wanashuka kama wanajeshi wengine. Kitu saluti sana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo hapo DRC Congo, na kuwapa wazalendo nguvu, kitu cha maana sana. General Ngoma Nzito ameingia maeneo za Uvira na kuja kuongeza nguvu zaidi na zaidi kabisa ili kuweza kuona M23 itafikia wapi, kwa sababu vita inayoendelea Kageregere inahitaji supporter au kuwasapoti, nguvu iwe kubwa ili kuweza kufukuza. Lakini makubaliano yaliyokuwa yanakubalika au kikao ambacho kilikuwa kimeandaliwa leo tarehe 8 Doha imeweza kusitishwa na hakuna tarehe. Baada ya hapo vita inaendelea dhidi ya wazalendo na M23, lakini pia serikali na pande zote za M23 wamekaa kimya. Leo tarehe 8 au leo wiki mwezi wa 8 ilikuwa inatakiwa wakutane tena Doha kwa mazungumzo zaidi. Sasa M23 na serikali wote wamekataa kwenda. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, wote wamekataa kwenda Doha huko, wamekataa kabisa. Huku M23 wakisema kwamba sisi ni lazima wafungwa wetu wafunguliwe, kitu ambacho serikali haiwezi kufanya kabisa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, serikali haiwezi kufanya ujinga kama huo kwamba waachie tu wafungwa, watu ambao wametesa Kongo, wauaji, watu wengi sana. Lakini muda huo huo M23 wamelia. Wamelia kabisa, wanalia, wanasema kwamba wao kwa nini serikali inawapandishiaka Sukhoi, kwa nini inashindwa kwenda kupandishia wanajeshi wengine au waasi wa ambao wanasumbua huko Ituri? Kwa nini wasiwapandishie Sukhoi, wanakuja kupandishia M23? Kwa hiyo M23 wanaogopa sana Sukhoi, wanaogopa sana silaha za FARDC. Na ndio maana kwanza tu mshukuru Mungu kwa sababu Wanyamulenge Kongo ni kama inawapenda, kama vile serikali inawalealea hivi. Hawataki kuwapiga, hapana, hawataki kuwapiga kabisa.
Lakini muda ukifika mtapigwa, kwa sababu kama vile wanawalea. Tumeshuhudia kwenye mavideo nyingi sana za wengine wazalendo wengine hawa wengine Wanyamulenge ambao wapo kwenye mitandao wanazungumza wakasema kwamba serikali inawapenda kwa sababu haitaki kuwapiga. Serikali ikitaka kupiga Mnyamulenge ataisha. Sasa wanawahurumia, wanaona kama vile wanawahurumia, lakini kwa huruma ambayo serikali inazidi kuonesha ndio watu wanazidi kufa. Kwa hiyo serikali amua, maliza vita moja kwa moja. Masuala ya mazungumzo, mna silaha za kutosha, mna kila kitu, pigeni adui. Lazima kupiga adui kwa sababu Mnyamulenge yuko pale, M23 anaua watu kila siku. Anaua watu. Kwa nini serikali isiamue? Kwa hiyo serikali inakuja kuonekana kwamba inakuwa inalealea, inaelealea watu. Lakini msako mkubwa umeweza kufanyika maeneo za Kalemi, ndugu msikilizaji na mtazamaji na msikilizaji wa channel ya Muteba TV, na kukamata Wanyamulenge wengi sana ambao na Wanyarwanda maeneo hizo za Kalemi wamekamatwa. Lakini pia raia wameweza kutoa malalamiko makubwa na kusema kwamba lazima tena Uvira wafanye msako mkubwa kwa sababu Wanyamulenge wapo wengi. Lakini pia wanaingiaje? Sasa hivi kuna mtindo mkubwa wa Burundi na Kongo maeneo hayo, mafuta ya gari, mafuta ya pikipiki. Kwa hiyo wanakuja kwa wingi sana, wanaingia ku frontier, wanaingia tunaenda kununua mafuta, wengi hawarudi. Kwa hiyo serikali muwe makini sana kwenye frontier ile ya Burundi au kwenye mipaka ya Burundi, kwa sababu wengine M23 wapo wanapita hapo, wanaingia na mapikipiki na magari, tunakwenda kununua mafuta Uvira, tunakwenda kununua mafuta Uvira, huku watu wakitaka tax kwamba wanalipa tax. Tusifie tax maeneo za Uvira, tusifie tax maeneo za Uvira. Fieni usalama na mkague vizuri wanaoingia kuja kununua mafuta. Hatujasema Warundi wasiingie, hatujasema Warundi wasiingie Uvira, kwa sababu Burundi hamna mafuta. Burundi hakuna mafuta kabisa ya kuweka kwenye, au essence kwa lugha rasmi inayojulikana watu wengi. Essence haiko Burundi. Kwa Warundi wengi wanavuka hapo, wanavuka maeneo za Uvira na kwenda kuchukua essence hapo. Lakini tumepata taarifa ya kwamba wanaovuka na mabido, wanaovuka na madumu hayo na magari, wengi wao mle ndani mko Wanyamulenge, mle ndani mko wa ASO M23. Kwa hiyo mfanye control nzuri sana pale kumipaka, kwa sababu wanawapita, wanawachora, wakienda Uvira hawarudi. Kwa hiyo tumepata taarifa kwamba M23 ni wengi sana, au Wanyamulenge na Wanyarwanda ni wengi sana maeneo za Uvira. Kumbuka kila Mnyarwanda sio mubaya, na kila Mnyarwanda, hawa wengine Wanyamulenge sio kila mtu ndo mbaya au ndo muhasi, hapana. Lakini wengi wao ni waasi ambao hakuna uaminifu kabisa hata siku moja, kwa sababu hao watu hawaachanagi. Hawachanagi kabisa, wanapendana sana na wanaendana kabisa kwa mrorongo. Anaweza kuonyesha mapenzi hapa, kumbe baadaye ni nyoka mbaya sana. Kwa hiyo tuwe makini maeneo za Uvira. Tusifie tax, unajua wanakuletea ushuru, ngoja watu wapitishe, wanakupatisha kamili furaha, anapita anaenda kubakia Uvira kwenda kuwa watu. Channel ya Muteba TV, tukutane tena panapo majaliwa. Ciao.